Tumemkamata mtuhumiwa anajulikana kwa jina la Emmanuel Hassan, miaka 29, Mhehe, mjasiriamali na mkazi wa Ipogolo, ambaye amekuwa akijihusisha na uvunjaji wa nyumba na kuiba kwa kutumia funguo bandia. Baada ya kufanya upelelezi wa kina, mtuhumiwa huyo amekiri kutenda matukio mbalimbali ya uhalifu, ya uvunjaji na wizi, mojawapo ikiwa bajaji, lakini mara nyingi akifanya uhalifu anakimbilia Mbeya. Lakini yeye pia kwenye upekuzi alipatikana na hirizi ambayo hiyo hirizi anakuwa ameiweka kwenye pochi. Sasa hii hirizi anavyoitumia anasema yeye kwamba kama kuna hatari ile hirizi inakuwa inambana, inabana. Inakuwa kama vile wanasema inapumua. Kwa hiyo na hirizi tunayo pale mtaiona. Kwa hiyo huyu naye ndio mbinu anazotumia kufanya camouflage kwenye uhalifu. Lakini pia mwisho tutoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Iringa kuendelea kuwa na utii wa sheria katika kipindi chote hiki cha msimu wa sikukuu ya Pasaka. Wasiache nyumba zao wazi. Kuna muda ule ambao wanakwenda kwenye ibada, ile nyumba ziwe na waangalizi, wasiachie watoto. Lakini pia watoto hawa muda wa kusherehekea sikukuu kwenye sehemu za vivuko wawe na watu wa waangalizi. Lakini pia watumiaji wa vyombo vya moto, mara nyingi kipindi cha sherehe za sikukuu huwa kunakuwa na vurugu, watu wanakuwa walevi, hasa wale watumiaji wa vyombo vya moto, magari, bajaji na pikipiki. Tunatoa onyo na angalizo kwa wale ambao watakiuka sheria, sisi tutaendelea kuwachukulia hatua za kisheria. Lakini pia wananchi tunawazidi kuwasisitiza tu kwamba waendelee kutoa taarifa kwa wakati. Kwa mfano kama mnavyoona hapa, hatuwezi kufanikiwa bila kupata taarifa kwa wananchi wema, raia wema. Na ndio maana inapelekea kupata vitu kama hivi ambavyo vimeibiwa vingine muda mrefu, lakini taarifa zilikuwa hazifiki kwa wakati. Kwa hiyo baada ya kuwa na ushirikiano karibu na wananchi, ikiwemo nyewe wenyewe waandishi wa vyombo vya habari, tunapata taarifa hizi, tunazifanyia kazi na kufikia mafanikio haya. Ambazo inaonekana simu ni mpya, inawezekana ziliibiwa dukani. Kwa hiyo kwa taarifa hii tunadhani wale ambao wana matukio ya wizi kuvunjiwa kwenye maduka wanaweza kuja kuzitambua. Ambazo kwa 59.
Pembe za ndovu tena.
Pembe za ndovu ndio hizi kama mnavyoziona. Kwa vipande vinne. Lakini pia tumesema yule mtuhumiwa Emmanuel, hii ni hirizi ambayo yeye anadai kwamba hii hirizi yeye akiiweka mfukoni kwenye wallet yake huwa ina mwalati. Kwa hiyo inavimba, inakuwa inapumua kwa maelezo yake. Kwa hiyo yeye anaamini hivyo na yawezekana kweli, kwa sababu tunasema swala la magic huwa lipo pia kwenye matukio ya uhalifu na katika maisha mengine ya kawaida. Vitendo vya uchawi vipo, ndio maana kuna sheria inazungumza kuhusu uchawi. Kwa hiyo sheria ipo. Ile kusema kwamba serikali haiamini uchawi, basi ni katika mazingira mengine, lakini tunayo sheria kabisa inazungumza kuhusu uchawi, witchcraft. Sheria hiyo ipo, ilitungwa na inafanya kazi. Kwa hiyo kuwa na hirizi ile, yawezekana huyu ni mtaalamu, kwa sababu magic ipo inafanya kazi pia kwa wakati mwingine. Kwa hiyo tusijiaminishe kwamba serikali haiamini uchawi, kwa sababu sheria ipo na tunaamini hivyo. Baada ya kuwa amekamatwa ndio akaelezea. Kwa hiyo akasema kwamba hiyo inamsaidia kama nilivyosema, inamsaidia yeye, inakuwa inavimba, kwa hiyo inampa alert. Sasa kwa kufanya vile sisi hatuwezi kuithibitisha kwamba kweli inavimba, lakini walijaribu kuichoma moto hiyo hirizi ikakataa kuwaka. Kwa hiyo kwa sababu sisi pia sio wataalamu wa magic na witchcraft, kwa hiyo tunabaki hapo, tunazidi kufanya uchunguzi.